This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Grace tumefahamiana miaka mingi sana katika shirikisho Msanii Afrika. Baada ya yeye kuja kujiunga na shirikisho Msanii Afrika tukiwa Sinza hapa hapa, ndipo tulipoanza kufahamiana kwa karibu zaidi, lakini hata kabla ya hapo tulikuwa tunafahamiana kama wasanii. Kwa hiyo nafikiri tangu mwaka 2004 ndio wakati rasmi alipokuja kufanya kazi na sisi kama shirikisho Msanii Afrika, ikiwepo na Bwana Bakari yupo, kina Hashim Kambi wapo. Tulikuwa pamoja tukishirikiana hivyo na vijana kuendeleza gurudumu la sanaa. No.
Alikuwa ni binti wa aina gani miaka hiyo, kipindi hicho ndo anaanza kujiunga na shirikisho?
Wakati huo hakuwa binti, alikuwa tayari ni sisi tumekutana tukiwa kwenye ni watu tayari ni watu wazima. Au wakati ule ni vijana, wakati ule hatujawa wazee kama sasa hivi.
Wazee kama sasa hivi.
Ndipo tulikutana basi. Bahati nzuri ya wakati huo mimi ndio nilikuwa kiongozi wa shirikisho Msanii Afrika, na nilikuwa napenda kuchukua watu mafundi, kusajili watu mafundi kwenye kundi.
Kwa hiyo kiufupi tuseme mzee wangu, mzee wa Dar es Salaam, wewe ndio ulimpokea Grace kwenye kundi, kwenye shirikisho.
Na mimi ndo nilimpokea, na kama Hashim Kambi jana alikuwa anazungumza asema huyu ndio alikuwa mlezi wetu.
Okay.
Yani mimi nikiwa kiongozi mkuu na wengine wakiwa wanafuata. Hata yeye Grace alikuwa ni kiongozi mwandamizi wa shirikisho Msanii Afrika. Kwa hiyo karakta yangu ya kupenda kusajili ama kuchukua mafundi ndio ilionikutanisha na Grace Mapunda.
Okay.
Alikuwa fundi kweli kweli, ndio maana alipata bahati ya kufanya kazi pamoja.
Okay. Uliona kipaji chake kitu gani, yani kitu gani kikubwa zaidi ambacho ulikiona kwake? Maana wewe ndio ulikuwa unapokea mafundi wenyewe wa sanaa. Uliona kitu gani cha kwanza kabisa kwa Grace?
Uwezo wake, Grace alikuwa na uwezo mkubwa sana, alikuwa ananyumbulika. Alafu nilimuona kabla nikasema huyu lazima aingie kwenye
Shirikisho.
ya shirikisho. Kwa sababu unapotengeneza kundi imara, lazima uwe na watu imara, lazima uwe na wasanii imara. Sasa vifaa vyote hivi unavyoviona, kina Bakari Makuka yani mafundi, kina Hashim Kambi ni mafundi, kina wapo wengine kina Amanda hawapo nchini sasa hivi, yuko Marekani, kina marehemu Samson, wengine kina Kigwasi, kina huyu binti Kiruu nani huyu?
Anaitwa jina limetoka keke, anaitwa Kiluu na Moli.
Na Moli. Kuna mtu anaitwa Moli. Tena ni bahati mbaya sana Moli huu msiba umetokea, yeye anaingia Tabora na ndio msiba huku nyuma unatokea. Nimeongea naye kwenye simu leo, amepata maumivu makubwa sana. Ni kati ya wanawake ambao tulikuwa nao ndani ya shirikisho Msanii Afrika ambao ni mafundi wakubwa sana. Yupo huyu Grace Mapunda marehemu, yuko huyo Moli, yupo Diana Kimari, kina Sia, unaona, kina Amanda, baadaye kaja akajita Poshi, unaona wapo wengi, wao kina Nyaksola, wengi na wengine wametawanyika, hawako nchini sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Baada sasa ya Grace kuingia kwenye shirikisho, nadhani alianza rasmi kabisa kuigiza. Kazi yake ya kwanza, kitu gani ambacho ulijivunia ukasema kwamba kweli Grace kipaji chake ni kikubwa sana?
Kuna kazi moja matata sana hiyo tulipiga akiwa kama mke wa marehemu kaka yangu, hiyo inaitwa Hatia. Hatia ilikuwa balaa. Tulipiga kazi wakati huo na ITV, tulipiga kazi moja matata sana, na bahati nzuri Grace ule uwezo alionao, si mtu lele mama, umeelewa eh? Ni anakuambia kaka fanya. Mimi nilikuwa ni kaka yake, namuita dada, yeye ananiita kaka, ingawa sehemu kubwa alikuwa anacheza kama mke wangu, umeona eh? Na tukicheza kama mke na mume, hiyo kapo ni balaa. Sasa namkumbuka kwenye Hatia wakati akicheza kama marehemu mke wa marehemu kaka yangu, na mimi nikipambana kumrithi pamoja na kurithi mali ambazo ameachiwa na marehemu. Kuna scenario sini moja tulicheza porini, ilikuwa natakiwa mimi ni mkabe kwa mti wa namna ile uliokaa kama boy. Zamani ile miti ya kusongea ugali ilikuwa naita boy. Ni mkabe hapa, yani nichomeke hivi, na ni kitendo ambacho unafanya kwa spidi isiyo ya kawaida. Lakini aliniambia kaka, fanya. Yani usione kwamba utaniumiza au fanya, mradi tufikie lengo. Tuvae husika, tusiguseguse. Kwa hiyo namkumbuka kwa hayo, na mmekuwa mkimuona hata akicheza kwenye Huba, umeona uwezo wake ni mkubwa mno. Ni mtu ambaye ukimpa kazi kwanza anaitafakari, sawa eh? Anaangalia anacheza na kina nani, anatafuta ashirikiane nao vipi, unaona eh? Anajaribu kutengeneza urafiki ili wale watu wa match, umeona eh? Ipatikane chemistry nzuri na kazi iwe nzuri. Ni mtu mmoja muhimu mahiri, tumempoteza.
Hebu niambie kitu kimoja, kipindi kile unacheza naye kama mke wako, yani mme na mke, feelings zilikuwaje? Unaweza kutupa kidogo za ndani, mzee wangu, mzee wa Dar es Salaam, miaka hiyo?
Wakati mwingine kwa uwezo ule aliokuwa nao, mimi kipindi kile unaweza ukasema yes, mnasemaga wife material eh? Unasema kwamba huyu ukiwa ni mke na mume kweli, umo ndani patachimbika na familia itanyoka na maendeleo yatapatikana. Tulikuwa tuna chemistry moja nzuri sana na tunashauriana kwanza tufanyeje. Sijui sasa hivi kama vijana wanapata fursa ya kushauriana wanapokastiwa, umeona, sijui, lakini sisi tulikuwa tunapata muda wa kukaa tunachambua eneo letu na familia nzima, alafu sasa tunatembea namna ambavyo uhalisia unataka. Sio script peke yake tu, uhalisia upo. Yeah.
Okay, ni kwamba sasa hivi huenda kama waigizaji wanapangwa kwenye scene fulani kwamba wewe utacheza na mtu fulani, kama mtacheza hivi na hivi, huenda hawafanyi zile wanasema rehearsal, au huenda wanaenda moja kwa moja tu location, tofauti na nyinyi miaka hiyo.
Yeah, kuna tofauti kubwa sana kati ya sasa na wakati ule. Sisi tulikuwa hatuishi kwenye rehearsal tu, tulikuwa tunakwenda mbali zaidi hadi kufanya tafiti ya kile ambacho umepangiwa. Huyu bwana amekuwa akicheza polisi mara nyingi na mimi nikabahatika kuwa anacheza kama mkuu wa polisi wakati mwingine, au daktari au mwanasheria, wakili wa kujitegemea.
Namfahamu huyo.
Kaka, zile sini ukipangiwa, sio ufanye rehearsal tu, lazima utoke uende field. Kama ni polisi uende, kama ni hospitali uende ukaangalie madaktari, upate muda, umeona, wa kuona wana perform vipi, wanaishije, tabia zao zikoje.
Ila mpaka sasa hivi bado watu wanaamini Beka ni mtu wa system.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli kabisa. Mimi ni kama actor tu nilikuwa nacheza vile.
Namna ulivyokuwa unavaa uhusika ule basi eti mzee wangu.
Kabisa kabisa. Unaweza ukasema ni Kamanda Kova huyu.
Maana tumeona waigizaji wengi huwa wanashindwa kuvaa ama wanashindwa kutumia uhusika wao vizuri. Hivi vile huwa shida ni nini? Tuanze kwa Beka. Yaani waigizaji wengine huwa wanashindwa kuvaa uhusika. Kwa mfano wewe ulikuwa unacheza kama polisi, ulikuwa una fiti sana. Kuna nini ambacho kinakuwa, yani waigizaji wengine wanashindwa kuvaa uhusika?
Labda mimi niseme tu kwamba watu mpaka hawavai husika kwa sababu kama ulivyosema ile mada yako mwanzo, watu hawana research ya kufanya kazi. Yaani mtu anakuja anapewa tu script, bwana utacheza kama polisi. Kwa anajua tu polisi kavaa nguo zake zile za polisi, basi anaenda anamkamata mtu. Lakini hata polisi mwenyewe akija kumkamata mtu kuna sheria zake. Yaani mwanamke anakamatwa na mwanamke, mwanaume anakamatwa na mwanaume. Maana kuna juzi hapa nimeangalia filamu moja, mwanaume anakuja kumkamata mwanamke. Sasa nikaona sasa mbona wanakiuka vitu vya ajabu ajabu yani.
Napotea.
Of course yani ukishapewa yani karata fulani umepewa, lazima uifanyie research kwamba bwana hiyo karata je, mimi nikiicheza naichukulia vipi? Hilo ndio kubwa sana katika industry.
Labda Beka, Grace Mapunda alikuwa ni mwigizaji wa aina gani kwako? Namna ulivyokuwa unamuona akiigiza movie mbalimbali na mpaka leo hii hatuko naye tena, alikuwa Huba.
Nikisema mimi Grace Mapunda kwa sababu tumefanya naye kazi sana. Of course Grace Mapunda ni msanii ambaye yani ni mtu mwenye kipaji chake mwenyewe. Yani tuseme sasa hivi mtu aigize kama Grace Mapunda inakuwa kazi ngumu sana. Of course Grace Mapunda ukimpa script anayambuka nayo. Script anaicheza kama inavyotakiwa. Yani sio mtu wa kupauka pauka. Taratibu. Yani mpaka mtu unasema huyu sasa huyu ndio mwigizaji. Of course tumefanya kazi nyingi sana na Masinde hapa na yule mama na marehemu. Mungu kubwa, Mungu amweke tu mahali pema peponi, kwa sababu tukisema mengi
Na kwa bahati nzuri tumeanzia shirikisho, alafu imekuwa ni kama sijui ni uwezo ama sijui ni nini, lakini tukajikuta wote tena tunafanya kazi kwenye kampuni ya Big One
hilo inauma sana.
Okay, big one.
pamoja na yeye. Hii yenye Huba.
Okay.
Wote tumekuwa naye Huba. Ya, mimi nikicheza kama Mzee Simba, baba wa Kibibi, naye akicheza kama Tessa, mtu ambaye alikuwa na mikiki mingi kwenye eneo lake juu ya mali. Umeona? Kwa hiyo
Anyway.
tuache tumuombee.
Neno moja kwa familia mzee wangu Masinde.
Kikubwa tumwombee marehemu apumzike kwa amani, lakini familia tunawatakia utulivu. Sisi tupo kwa sababu tumekuwa na mama yao tangu wakiwa wadogo mpaka na wao kuna nyakati fulani wamekuwa wakija na mama yao mazoezini wakati ule. Kwa hiyo tunawaambia sisi wazee tuliokuwa na mama yao tupo, na kama kuna lolote, kuna msaada wowote wanaohitaji, ushauri nini, tuko tayari kujisaidia kwa sababu ni sehemu ya familia zetu. Hawa waigizaji unaowaona hawa, tunafanya kazi kama familia, lakini kule nyumbani wameacha watoto, wameacha mume, wameacha mke, na zile familia hakuna namna ambayo unaweza ukazikwepesha na sisi. Ni kitu hiki Kwa hiyo lazima turudi tuje tuonane nao, tuone maisha yanakwendaje. Na bahati nzuri mkurugenzi Azizi yupo, ataona ni kitu gani kifanyike. Na asante sana.
Shukrani sana mzee wangu. Beka, shukrani sana.
Asante, asante sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.